Tuelekee kaunti nambari 27. Maandalizi ya mbio za nyika za Chepsaita yanaendelea na yako katika wakati wa lala salama. Wanariadha wa humu nchini takriban 20,000 tayari wamejiandikisha kushiriki katika mbio hizo wakiongozwa na Eliud Kipchoge na Faith Kipyegon. Mwanahabari wetu John Wanyama tunaungana naye moja kwa moja ili aweze kutupasha mengi kutoka kaunti ya
Bora katika uwanja wa Chepsaita hapa katika kaunti hii ya Uasin Gishu, na vile unaona nyuma yangu watoto kweli wamejitokeza hii leo wakifanya mazoezi na Faruk Kibet ambaye ni mwanzilishi wa mbio hizi. Tusikie wanayapi ya kusema. Faruk, siku ya leo ni muhimu sana. Pengine yale ambayo mmeweza kufanya leo, tunaona mnatembea kwa hii kosi na watoto, tumeweza kuona wanariadha, la umuhimu na kimsingi leo ni lipi?
Asante Wanyama. Leo ni siku ya ilikuwa kuhakikisha kila kitu iko sawa, na mimi nataka nikuthibitishie kwamba kila kitu iko laini ile inatakikana. Tumeona maneno ya maji, tumeona maneno ya course vile ilivyo, tumeona ingine inaitwa spray course. Sisi tulikuwa tunafikiria tu ni kukimbia, hata tumeingia kwa hiyo spray course. Kwa hivyo maandalizi mpaka sasa iko sawa. Naweza toa taarifa kwamba mimi mwenyewe nimefurahia, nimeona vile watoto wametrain, wakubwa kwa wadogo. Nimeona pia wako tayari kwa tarehe 7. Mambo ambaye tunakusudia sasa, kutakuwa na umati mkubwa sana, tutashuhudia umati mkubwa. Leo ilikuwa ni siku ya kukakua tu, lakini kweli Wanyama, nimeona umati ni mkubwa. Sasa tumetembea na watu ya security, tumehakikisha usalama wa watu itakuwa namna gani, na haya yote imeweza kuonekana. Jambo la ya pili ni kwamba kozi yenyewe inafurahisha, imekaa sawa. Tumepata pia wageni kutoka nchi za nje, mataifa zaidi ya 10. Kwa hivyo haitakuwa tu ni kukimbilia Kenya, itakuwa pia tunaonesha tunashindana na mataifa mengine.
Faruk, pengine swala ambalo watu wale wahisani ambao hawajakuja bado kusaidia katika mbio hizi, unawaambia nini?
Nawaambia hapa ndipo sehemu ambaye wanafaa kukuza na ku touch lives ya watu. These are practical things, kwa sababu tunaizungumzia mambo ya elimu, na wao natoa mwito kwamba mwaka ujao third edition God willing wajiunge na sisi, kwa sababu sisi tuko na vision, tunaangalia mbele, na vile wao wameendelea ndipo tunataka wainue maisha ya watoto wengine waweze kuendelea miaka zijazo, na najua tutawafikia na najua watakuwa tayari kuunga sisi mkono. Yes.
Idadi ambayo pengine wamesajiliwa kushiriki mbio hizi haijaonekana. Pengine ni nini imefanya mbio hizi zikuwe hivi? Pengine ni kuwa gold level ama ni nini?
Yeah, nafikiria Wanyama utakundua kwamba mwaka ujao tulianza tukiwa chini, mwaka huu kwa sababu ya gold level, hivyo ndivyo imeweka idadi yetu kwenda juu, na hivyo ndivyo imeweka kila mmoja atake kuja Chepsaita, ni kwa sababu ya kuwa katika gold level. Kwa hivyo hiyo ni moja. Pili pia ni kwamba watu wenyewe wamependa sana kwamba sasa hii hapa ndio watu ya ulimwengu ndio watatoka.
Naam. Asante sana Faruk. Tuzungumze na Kamworor. Kamworor, mbio hizi unashiriki?
Nashiriki cross country na tumeweza kutembea hii course ya Chepsaita. Nimeona kuona ya kwamba it's very unique. Ukiwa katika hii course ya Chepsaita it gives you a nice scenery, a nice view. Ukiwa hapa una view like six counties, una view Nandi, Kisumu, Trans Nzoia, Bungoma na tukiwa hapa Uasin Gishu. So to me as a cross country runner, this is really a very unique course. Kwa sababu normally in a cross country course they normally create obstacles, but this one in Chepsaita, it's a natural obstacles. Na I can assure you In the next few years, we will produce many champions from here, and this place will for sure will change, and the community will really change. I want to really thank the patron. He really thought of a nice idea, of a nice thing, running for education. So I think this will be a learned community, and it will be a very unique, yes.
Naam, asante sana Kamworor. Faruk, pengine wewe unapokimbia na hawa watoto wakiwa na mguu bure, hawana viatu, wanakukumbusha nini?
Inanikumbusha kwamba lazima niwashughulikie, na hiyo ndio maana nimeanza Run for Education. Na Wanyama umenikumbusha jambo. Tarehe 2 nitakuwa nawapatia wale watoto niliwasajili viatu. Unaona hawa watoto wengi wanatumia slippers. Hata sasa ukiangalia pale, na ako tayari kukimbia, ananiambia atakimbia, nimetembea na yeye. Si kwa sababu amekataa kuvaa, hiyo ndio kiatu yake. Na mimi nakuhakikishia Wanyama, vile ndugu yetu amesema, yeye ametembea ulimwengu na amejionea maajabu. Sehemu hii ni sehemu ambaye miaka zijazo watoto wengi watakimbia na viatu na ndio watakuwa wenyeji ya kusaidia watoto wengine. So ndipo hapa vile amesema kuencourage wao kwamba ni leo tu watakimbia bila viatu, lakini miaka zijazo watakuwa na viatu.
Naam, asante sana. Pengine pia tuweze kuzungumza na mwanariadha tajika hapa. Pengine mbio hizi umeweza kutembea hii course ikoje?
Course iko mzuri na nimefurahia kupata course mzuri kwa sababu I think this is the toughest course after World Cross Country in Denmark. Tulikuwa na Kamworor na hiyo ndio ilikuwa the toughest course, but today tume experience in Kenya na tumefurahi, at least tunajijenga tukiwa nyumbani. Kitambo tuende tuwakilishe our country outside there, tutakuwa tumekimbilia course yenye ni tough nyumbani.
Naam. Pengine inakukumbusha nini ukiona hawa watoto wako hapa wanatembea na wewe hawana viatu? Inakukumbusha penye umetoka?
Yeah, inanikumbusha penye nimetoka pia, kwa sababu nikianza mazoezi sikuwa hata nakimbia na viatu. Hata nikienda cross country yangu ya kwanza sikuwa nimezoea kukimbia na spikes, so ilibidi nimetumia mguu polepole nikilearn spikes. So kila kitu iko na wakati, na najua hawa watoto wenye watakimbia hapa wanakimbia for some years polepole na mpaka watafika kiwango kingine.
Naam. Asante sana. Naibu gavana wa kaunti ya Uasin Gishu, kwa kifupi, umeweza kutembea katika uga huu ama hii course umeionaje?
Tumethibitisha kwamba ni mahali pazuri pa kufanyia cross country, na vile sisi tumetembea imekuwa hata ni mazoezi kwa wengi ambao wamefika hapa siku ya leo, na imefanya sisi hata ku encourage watoto kwamba hapa ni sehemu pazuri pa kufanya mazoezi na kuhakikisha kwamba kwa miaka 10 ama miaka 15 iko mbele hawa ndio watakuwa champions na kushikia kana kina Kamworor na kina Beatrice Chebet. So sisi kama county government tunafurahia kwamba vision ya patron inafanyika hapa Uasin Gishu, na hiyo vision yake pia inasaidia watoto wetu wale wa chekechea, wale wa ECD. So ile tu tunahakikishia patron kwamba sisi kama county tuta support. Ya mwisho ni kwamba tukaribishe wenyeji wetu wa hapa Turbo na sub county zetu ya Uasin Gishu ili tarehe 7 siku hiyo pia na wao wafike ili wajionee kwamba kuna sehemu Uasin Gishu ambayo inaweza fanyika cross country yenye inafanana na zile za dunia yote. So tunawakaribisha tu tarehe 7 na tarehe 2 pia medical camp au pia wafike ili wafaidike na pia ili waweze kupata yale ambayo wanapeana kwa race ama kwa hii cross country.
Gavana, wewe umejiandikisha?
Nimejiandikisha, na kama serikali ya kaunti pia wengi kama waziri wetu CEO, hata gavana mwenyewe amejiandikisha.
Naam, asante sana. Vile umeweza kusikia kutoka kwa viongozi ambao tumezungumza nao, wanasema kwamba wako tayari, kwani ifikiapo basi tarehe 7 Disemba hapa itakuwa kutifua kivumbi. Wale ambao watakuwa wamejiandaa vyema basi watavuna jasho yao na kuweka angalau kitita cha pesa mfukoni. Tuko hapa Ange, tutakuwa tunawaelezea ni yapi yatakayokuwa yanajiri katika eneo hili la Chepsaita. Kwako studio.
John Wanyama kutoka kaunti namba 27 Uasin Gishu kuhusu mbio hizo za Chepsaita. Mie napata fursa studioni ya kumeza mate kabla ya kurejea na taarifa zilizosalia.